My name is Francis. I work for Media Max. Na jana tulikuwa katika hii rally ya Linda Mwananchi huku Homa Bay. And tulianza asubuhi and the first two stops were very peaceful. Tukadhania kila kitu itakuwa hivyo, but as we approached Homa Bay town tukapata barabara zimefungwa, wameweka logs, wameweka miti, wametoa hizo poles za stima wameweka katikati. But the team ile tulikuwa nayo, they managed to clear the road until tukakaribia Homa Bay town, ndio watu walitokea nyuma sides. Wale polisi tulikuwa na wao wakajaribu kurusha tear gas, but I think hao watu walikuwa wengi waka overpower. So gari zikaanza kutoroka zikielekea Homa Bay town until ikafika mahali ya kwamba tulifikiria to change lane, na tulipokuwa tunaenda kuchange lane gari yetu ikazima. Wakati tulikuwa tunajaribu, dereva akienda kujaribu kugurumisha, ndio hao watu walitufikia. Dereva akaniambia hapa itabidi tutoroke, maana tutakufia kwa hiyo gari, watachoma. So nikienda kufungua mlango wa pande yangu, ndio mawe ilikarushwa ikaingia kwa kioo ikanigonga jicho. Nilikuwa na miwani, miwani ikanikatakata. Nikaruka pande ile ingine ya dere, nilikuwa nimeshika live view na kamera. Kwenda kushuka hivi, jamaa alikuja akaniuliza uko na pesa ngapi na ulete hii kamera. Akanirushia panga. Bahati mzuri nilikuwa na helmet. Hiyo helmet ndio iligongwa. So wakachukua kamera na live view, nikatoroka. Nikapitia kwa hizo tear gas, nikapata gari ya Standard, nikaingia ndani. Wakanipeleka mpaka hospitali, hapa hospitali. I want to take this opportunity to say thank you for the Standard team. Kando na pressure, simu walikuwa wanapigiwa watume story, hawakusimama, walisema tu kwanza wanifikishe. In fact, by that time hawakuwa wanajua mimi ni nani. They knew I was just a colleague from another media house. Until wakati waliniingiza kwa hospitali nikalazwa kwa kitanda, ndio walistuka. Ai, ni Francis. But thank you, thanks to God, madaktari walinireceive, wakanishughulikia. Until now I'm feeling better, isipokuwa some internal bleedings ambazo najua tu zitaisha. Sasa hii nimevaa hivi
Eh, kidogo tu.
ikaingia hapa.
Sawa, haya. Kidogo tu. Onyesha. Tingani microphone matin. Haya.
Sasa mawe ilikuja hii side ikagonga hapa miwani, ndio ikanikata huku. Ukiangalia kuna some stitches nilishonwa, na hiyo panga nilikuwa nimevaa hii. Ukiangalia hapa kuna mark ya panga nilikuwa nimevaa hivyo, so panga haikuingia ndani, iligonga hii. Nashukuru Mungu niko uhai na maisha itaendelea.
Oburu ni mzee ambaye is almost my father's age and I don't want to engage in an exchange with him. Na unajua amefika mahali ile tunaita philosophically he has what you may call sage lenses. Miaka yake anaweza sema anything. He can even say that I have three eyes and I have no problem with whatever he says. So mimi sina shida na maneno yote ya mzee Oburu anasema. No, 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 no. Whatever he says, he says that he is not God and he is not a prophet. He is Oburu Odinga.
Tunasema ile kitendo ambayo ilitendeka hapa jana ni mbaya sana. Kuvamia mali ya watu, hata kuchoma hata magari ya watu ni mbaya sana juu ya siasa. Siasa ile Raila aliwacha ni siasa ambayo ni watu wanakuwa huru na wanakuwa huru na kusema ile ambao wanataka. Na hii siasa ambayo inakuja ambayo sasa hawataki watu waseme ama watu wasungumuze ama watu waingie katika nchi fulani. Sijui kama hawa watu wetu pia vile iko siasa ni wanasema ni wa ODM, si wao pia wataenda Kakamega. Watu wa Kakamega pia watawaonea hao. Ni mbaya sana vile walitenda Kuna wengine wagonjwa, wengine walipiga wako mchari, kuna wengine wako ward na hata madaktari pia hakuna. Sasa ni shida tupu, mali imepondwa, mali imechomwa, Homa Bay ni mbaya.
Rally yenye ilifanyika hapa Homa Bay ilifanyika usiku. Usiku kwa giza, hatujui nini inaweza tokea. So kuna watu wengi waliumia, kuna wenye walikufa watu watatu, which are confirmed. So tungependa serikali iangalie hiyo na iangalie ni saa ngapi rally ilifanyika na madhara yenye ilisababisha hapa Homa Bay.
Tunaomba siasa ikuwe siasa ya amani. Hii siasa tumeona sio siasa inaweza peleka nchi mbele ama inaweza peleka kaunti mbele. Hao watu wanagombana ni watu walikuwa pamoja, ni watu wa Raila. Wote wanatembea wakiita jina Raila. Na Raila hakuwa anafanya siasa ya kuuana, siasa ya kupigana. Raila alikuwa ni mtu anafanya siasa amani. Sasa tunaomba tufanye siasa amani, viongozi wote wa ODM wakae chini waongee. Wale wayuko kwa ODM na wale wako kwa ODM wakae chini.